Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada ZARI the Boss Lady.
Tajiri kama tajiri.
Anasema tajiri anarudia nguo.
Wewe umeanza kwa sababu unajua nyie mahaters waga mkosekanagi.
Mimi nimesema kutokana na maneno ya watu.
Unajua wewe ni watu ambao mnapenda sana kutengeneza chuki baina za watu. ZARI amekosea nini? Huyu ni mwanamke ambaye anajiheshimu. Na ukiangalia interview ya kurudia nguo imechukua vile miezi 4. Sasa unaanza kujiuliza kama miezi 4 toka amekuja Bongo amerudia sasa hivi, kwani kuna tatizo gani? Kwa nini lakini unamwandama unamwataki, amekosea nini? Kwani kuna tatizo gani?
Mimi sijamwataki. Wewe sema
Unamshambulia ZARI kwamba anarudia nguo, maanake kaishio hana pesa.
wewe.
Lazima tuongee ukweli. Wewe mnapenda sana chokochoko sana nyie. Mnapenda sana vitu ambavyo sio vizuri. ZARI hana kosa, ni mtu ambaye anajiheshimu. Kwa nini lakini mnakuwa mnafanya vitu vya hivyo?
Bwana, tuko na mwanadada ZARI the Boss Lady bwana hapa kupitia akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti video ambayo inaonyesha akiwa ofisini kwake, na anasema kwamba pale bwana kuna vitu tofauti tofauti, kuna kofia, kuna nini.
Yep. Yep.
Hivi naonaga ofisi nyingi lazima wapate kahawa.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Mimi hata pia kwenye movie za Kikorea za kinini ukiangalia kwambia do you need a coffee? Yaani sija kusikia chai, lakini sisi huku tunaletewa unaletewa machai ile. Unaleta kikawa kijanja basi hata kahawa. Lakini hivi ni kahawa ile ambayo unakunywa wazee wetu wa Tanzania huku au ni kahawa gani? Kwa sababu sidhani kama ni ile.
Mimi sijawahi kuhudhuria sijawahi, yaani sijawahi kupata kinywaji kwenye ofisi za watu.
Kunywa kahawa. Okay.
Mimi aga naendaga tu labda kuna kufuatilia mishe zangu kibishi. Sio jua tena sisi.
Ofisi za mtendaji za kunaga kahawa, kwa sababu mishe zako maanake ni kwenye zile ofisi za kiserikali, ofisi ya mtendaji, si ofisi ya diwani, hizo hakuwezi kupata kahawa. Mle ni kazi. Yaani kijana kwa sababu ofisi kama ofisi ni kama za kina Zari the Boss Lady mle ndani, au uende pale kwenye ofisi ya Diamond Platnumz lazima kahawa uletewe. Sasa ofisi ushagengia ofisi gani ya kuweza kuletewa kahawa tofauti na kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa wako? Acha kusema usiingie kwenye ofisi, acha kabisa.
Shakaenda kwa mkuu wa wilaya.
Sasa mle mkuu wa wilaya mle ni kazi ofisi. Sijanielewa. Yaani budget ya serikali wakuwekea na wewe kahawa yako serikali.
Nishakaenda kwa nani? Nishakaenda kwenye si ndio kuna shirika hivi fulani la Mwanza wanatengenezaga samaki.
Shirika binafsi. Okay?
Sawa.
Ukakuta samaki sato za sasa mle samaki wanatumbua samaki kahawa ya nini? Tafuta ofisi Wasafi ndugu yangu. Ofisi hata kama Wasafi hivi Clouds, ofisi mle ukamkuta Joseph Saga. Mpe kahawa huyo, mpe kahawa. Ila sasa nakaga na waza kahawa ambao wanakunywa kina ZARI humo, ndio ambao wazee wetu jioni niende kwenye kahawa au ni kahawa nyingine, kwa sababu nakaga na tathmini hivi ilivyo chungu ile ZARI na ile kahawa
Kwamba ndio hii tu. Eti ni kahawa yetu ya wazee na kwenye kahawa.
wazee, ngoja ni kwenye kahawa bana.
Hapo nikumbusha wala siku nyingi. Siku nyingi sijapiga hiyo kahawa hiyo. Siku leo nije niingie kijiwe fulani hivi aga najuaga chimbo langu fulani.
Ngoja niende kwenye kahawa nikapate kahawa bana. Unakuta pale ndo kuna story pale nyingi.
Stori za uongo.
Nasikia si Marekani imekuwa ndogo. Sasa imekuwaje ndogo wakati nasikia ni sijui imekuwa kwaje tu, yani mimi hata anatoa taarifa hata haijulikani. ZARI the Boss Lady akiwa ofisini kwake anaenjoy maisha kabisa.
Kweli. Hebu tuangalie hapo video ambayo ZARI the Boss Lady bwana kaweza kuiposti.
Good morning to everyone. Such a beautiful day in my office, you know? Yeah. That's obviously my tea station. I need some coffee before I could start my day.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, unaona kabisa bwana kazi zinaendelea. Ya mwanamke mpambanaji bwana.
Kama kawaida. Yeah, yuko vizuri.
Tuacheni masiala, ZARI ni mwanamke ambaye anapiga kazi. Unajua hata ile kama tunavyoona ZARI daily anafanya kazi, ni wanawake wachache. Wanawake wengi ni mayai.
Sema labda wapostigi.
Yaani wanawake wengi wanataka tu kukaa ile nyumbani, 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 kukaa na kuletewa na kula na nini.
Lakini lazima watu hawaposti tu ndugu yangu. Wanafanya kazi watu mbona. Sema tu unapenda unapenda sana ku
Siku ile unapata sifa sana bwana. Together wanasema asante sana kali. Huyo kapteni ni mjinga. Wanawake tunaweza sijui. Kasema jamani mimi
Kabisa kwa sababu unakuwa unawataka sana wanawake na ZARI unampa credit. Mimi acha tu niongelee Watu kumwataki ZARI kwamba amerudia suti ya ubalozi.
Ndio.
Suti ya hiari, watu wengine waliweza kuipa jina hiyo kwamba ZARI amerudia nguo. Kwa hiyo wanaosema ZARI karudia nguo ya suti, kwani kuna kosa gani? Kwa sababu mtu anapo nguo unaposhona nguo au unanunua nguo, sio kama eti ndo umekuja wewe hutakuja kuivaa tena. Umeona? Lazima utakuja uivae, utakuja utafanya ni nini, lakini sasa ZARI kurudia nguo eti imekuwa kesi, si imekuwaje kwaje, mimi nimerudi.
Ndio.
Wanakuwa wanakosea by the way. Kwa sababu ni kawaida.
Unajua Idris Rutana alishasema kwamba kwao unataka mimi nguo yangu nitupe.
Ndo nimeshona, nimeona kwanza hii hapa nguo ilinipendeza. Kwa nataka nikishavaa mara moja.
Na by the way tuseme tu hiyo nguo tuliona Bongo. Lakini South Africa walikuwa hawajawahi kumuona.
Tuliona Tanzania. Hawajawahi kuiona. Kwa hiyo ameivaa.
Ofisini kwake pale walikuwa hawajawahi kumuona.
Hawajawahi kumuona, boss umependeza. Ndio ile suti kuonaga suti ya Yali walikuwa wanaita Tanzania. Ya, ndio yenyewe. Maana Team Tanasha walimwattack sana.
Kwa nini unaita suti ya yari?
Sikwaga ni ubalozi wa Yali, wakasema na suti ni ya Yali pia. Kwa sababu ubalozi wa Yali, suti ya Yali. Kwa hiyo nilivyokuwa ni fundi Juma alifanya kazi chap chap.
Kwa vile ilivyokuwa
Akampa kesho yake. Na ZARI tuambia kwa habari kwamba suti imeshonwa ndani ya masaa si 8 7, yani masaa machache sana.
7.
Kwa hiyo ndio maana ikajikuta watu wakaanza kuikosoa iko vile. Lakini ZARI sasa alifumua yote akaenda kuitengeneza upya.
Lakini siku atakuwa ameshairekebisha.
Aweza akaendelea kuvaa hiyo hivyo ZARI. ZARI ni mtu ambaye yuko makini sana.
Nataki kuharibu brand yake.
Ya, yuko vizuri.
Kwa maana yake inawezekana pale ambapo kulikuwa na makosa sasa hivi pameshaenda kufanyiwa.
Yameshaisha, yamesharekebishwa fresh.
Kwa sababu kwanza hajatuonesha full, lakini laiti kama angetuonesha full nadhani tungejua.
Wana kwa nguo agarudia tu kawaida, wanarudiaga wengi sana. Yaani sije unajua tena wakirudia kwa mfano kuna wengine akirudia nguo hiyo siku aposti. Ile ukiona mtu kaposti picha.
Yaani mtu ambaye akirudia nguo yeye hamna shida ni mchekeshaji comedy.
Nani?
Yule wale wa comedy wale.
Okay, wenyewe hamna hata kuulizwa hata mara mbili mbili hamna.
Yani hamna.
Hata hao
Lakini wale ambao wanataka gani namna gani yani
yaani ukiona mtu kaposti picha Instagram manake ile picha zile nguo ni mpya. Unakapendeza nini hizi nguo zimenitoa nini nipige picha. Unajikuta ukianza kufuatilia labda picha zote za Hamisa Mobetto mwanzo mwisho mpaka kuanzia anaanza kuposti ndio nguo zake alizonazo hizo. Kwamba ukifika mwambie Hamisa hizi nguo hivi hizi ninayo ipo na hii, yaani ukiona tu nguo mpya.
alafu kama wakina Hamisa Sago anarudishaga dukani eti.
Hizo zingine kwa mfano ile mavijola ile agano anapigia kazi, kuna zile zingine tena classic zile unakuta naye amechukua tu zina pale pale anaweza kuendaga na mabegi location, begi limejaa nguo.
Hata zile nzuri nzuri anazirudisha tena.
Anakuwa anavua, anavaa, anapiga picha, anamaliza anavua tena anavaa nyingine hivyo hivyo.
Wale wa kamera hawezi kumchungulia.
Anakuwa na sehemu ya kwenda. Sasa utavua mbele ya kadamnasi ndugu yangu, unataka nini? Yowe au unataka nini? Watu wakuitie washirikina, wakuitie wachawi. Hapa amevua jamaa. Sasa ukivua mbele ya watu maana yake unaitwa ni mchawi. Kwa hiyo wanafanyaga hivyo akina Hamisa Mobetto. Lakini ZARI the Boss Lady yuko ofisini kwake ana enjoy na kazi juu ya kazi leo kawaida anafanya kazi siku 5 zile za wiki. Yeye Jumamosi tutakuja kumuona kwenye mabata. Hapo mnasema kwamba yani ZARI sisi nini? Kumbe mtu anafanya kazi siku 5 zote za wiki. Kwa hiyo hata akipumzika kala bata kaenda wapi, ni sehemu yake ya maisha.
Sio shida.
Kwa hiyo msiwe na chuki na wivu wa maendeleo kwa mtu kama huyo.
Bwana, wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.